Walimwomba Mungu, walimwomba Mungu wakasema, "Je, Mungu aweza kuandika meza jangwani?"
Wali walimuomba Mungu wakasema, je, Mungu anaweza kuandika meza jangwani?
20.
Ehe.
Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito.
Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, Ikafurika mito.
Pia aweza kutupa chakula,
Pia anaweza kutupa chakula, Akawaandalia watu wake, anawaandalia watu wake nyama.
atawaandalia watu wake nyama. 21.
Ehe.
Hivyo Bwana aliposikia
Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika,
akaghadhibika, moto ukawashwa juu ya Yakobo,
moto ukawashwa juu ya Yakobo,
hasira nayo ikapanda juu ya Israeli.
Hasira naye ikapanda juu ya Israeli.
22.
Na tuendelee.
Kwa kuwa hawakumwamini Mungu
Kwa kuwa hawakumwamini Mungu
wala hawakutumainia wokovu wake.
wala hawakutumainia wokovu wake.
23.
Na tuendelee.
Lakini aliamuru mawingu juu,
Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni.
akaifungua milango ya mbinguni. 24.
Na tuendelee.
Akawanyeshea maana ili wale,
Akawaleshea mana ili wale,
akawapa nafaka ya mbinguni.
Akawapa nafaka ya mbinguni.
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa,
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa,
aliwapelekea chakula cha kuwashibisha,
aliwapelekea
Aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
26.
Na tuendelee.
Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni,
Uelekeza upepo wa mashariki mbinguni.
akaiongoza kusi kwa uweza wake.
Na tuendelee.
27.
Ehe.
Akawanyeshea nyama kama mavumbi
Akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mabawa Kama mchanga wa bahari.
na ndege wenye mabawa kama mchanga wa bahari. 28.
Tuendelee.
Akawaangusha kati ya machua yao,
Akawaangusha kati ya machua yao, pande zote za maskani yao.
pande zote za maskani zao. 29.
Hebu na tunyamazie hapo, sema amen. Simpatie Bwana sadaka ya makofi. Tulikuwa tunajifundisha kumwamini Bwana asubuhi, sema amen.
Amen.
Ikawa wana wa Israeli walipokaa waliona badala ya kuendelea kumwamini Mungu na kutegemea Mungu, wakaanza kumjaribu Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tulipoangalia vile walivyokuwa wakimjaribu, wakaanza kuulizana, anaweza ndio kutuachililia chakula, anaweza akatuletea nyama. Walianza kumjaribu Bwana. Haleluya!
Amen.
Hawakumuomba Mungu, bali wakaanza kumjaribu. So tulikuwa tunajifundisha kumwamini Bwana, wakakataa kumtegemea Bwana, wakaanza kumjaribu Bwana, wakaanza kusema si alipiga maji Mungu mwamba jangwani ikatoa maji, anaweza akatupatia chakula. Hawakumwambia Bwana tunahitaji chakula, hawakumwambia Bwana tunahitaji nyama. Walikuwa wanamuuliza anaweza akatupatia. Haleluya, Bwana pewe sifa.
Amen. Amen.
Maandiko anasema wakaanza kumjaribu Bwana, kumjaribu badala ya kumwamini. Nasi mara nyingi tumefika nafasi, badala ya kumwamini Mungu tunamjaribu Mungu. Haleluya!
Amen.
Badala tukiri yeye uwepo wake, bali tunakataa, tunaulizana kana kwamba ana huo uwepo, hana hizo nguvu za kufanya, anaweza akafanya katika haya madhabahu. Tunaamini ya kwamba katika madhabahu Bwana anaweza akafanya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mimi nina uwezo wa kuamini katika madhabahu, chochote kinacholetwa katika madhabahu Bwana huzungumza juu yake, Bwana huachilia neema yake, Bwana hutenda juu yake.
Amen. Amen.
Ninaamini leo kuna neema katika haya madhabahu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikia nikwambie maajabu, tumekataa kuamini bali tunamjaribu Bwana. Ambia aliye karibu nao usimjaribu Bwana tena. Simwambie usimjaribu Bwana. Haleluya. Maandiko anasema alipokuwa wakimjaribu, Biblia inasema hasira yake ikawaka juu ya Yakobo na hata Israeli pia hasira ikawapandia. Haleluya. Kwa sababu ya kumjaribu Bwana akaachilia moto.
Amen.
Kwa sababu ya kutomwamini.
Wakakosa kutegemea wokovu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jumapili tulipoomba kuna mambo mengi tulivunja, kuna maagano tulikataa, kuna dhabihu tulitoa. Sikiza nikwambie, tunapotolea Bwana kuna wengine wanatolea mashetani dhabihu zao. Tunapompatia Bwana kuna wengine hawampatii Bwana. Tunapoleta kwa madhabahu kuna wengine hawaleti kwa madhabahu na wanakushughulikia wewe wakiwa wanapeleka mahali ambapo wanapeleka. Haleluya.
Amen.
Wacha nikukumbushe leo, nataka tukatae dhabihu ambazo zinatolewa kwa ajili ya maisha yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa na tafakari nikaona kuna watu kinyume, kuna watu kinyume, kuna watu wanatembea kinyume, na wanapotembea wanatoa dhabihu kwa ajili yetu, na unaweza ukawa umetolewa dhabihu na uko hapa leo katika jina la Yesu, hiyo dhabihu mahali ipo ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ilitolewa kwa mashetani na ishindwe na iondoke kwa mashetani.
Amen. Amen.
Na kama kuna mtu aliyekuuza na ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba unipeleke katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hapo ndipo leo tupo. Bwana.